Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu Harmonize pamoja na IBRA. Ni kwamba kama unakumbuka ni kwamba kulikuwa kuna haya malalamiko kati ya Harmonize na kampuni ya usambazaji wa kazi zake za kimuziki inafahamika kwa jina la ZIIKI Media, ambayo tumezungumza katika video iliyopita. So obviously kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu hivyo vitu tumeshavizungumzia, lakini hapa nataka nizungumzie kuhusiana na upande wa IBRA ambaye na yeye pia bwana anakutana na changamoto kama ambazo Harmonize alikuwa anazilalamikia kwamba maokoto hayapati, yani fedha ambazo walitakiwa wawe wanazikusanya, ni kwamba yeye hapatiwi, yani hizo hela yeye hajapewa mpaka hii leo. Ni kwamba anafanya kazi, anapost music katika ukurasa wake wa Instagram, platform nyingine tofauti tofauti kama vile iTunes, Amazon Prime, Spotify, Boomplay, Audiomack na sehemu nyingine zote hizo, lakini fedha haipatikani. So hicho ndo kitu kingine ambacho kimekuwa kikimkabili hata IBRA. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kimkabili hata IBRA, na Harmonize alieleza hilo akidai kwamba IBRA naye ni moja kati ya wasanii ambao hawapati fedha zao. Sasa ZIIKI wenyewe wamekuja kufanya mahojiano na waandishi wa habari, wamefafanua kuhusiana na swala hilo, na tuko hapa na full detail kuhusiana na swala zima la IBRA, kwa nini hapati hizo fedha zake. Na hili swala la IBRA kuto kupata fedha imekuwa ni moja kati ya sababu ambazo zimefanya IBRA mpaka akawa hatoi ngoma mara kwa mara. Ni takriban miezi 8 ndo amekuja kutoa ngoma juzi. Umeona, miezi 8 alikuwa yuko kimya, na sababu moja kati ya sababu ambazo zilifanya IBRA awe kimya kwa muda wote huo ni kutokana na swala hilo hilo la mambo ya platform zake zilikuwa hazifanyi kazi. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho naweza kusema ni kwamba hizi kazi za mziki ambazo wasanii wanazifanya ndizo ambazo zina circulate pesa kwa ajili ya kurudisha tena katika investment ya mziki wao. Yaani kwamba msanii anavyofanya kazi, anavyoenda, maokoto yanavyokuwa mengi, ndipo anavyopata kazi, anavyokuwa na fedha ambayo inaweza ikamsaidia tena au management ikasupport tena kazi yake huyu msanii on the next project, kwamba next time akitoa nyimbo, kwa hiyo ile ile tena hela inatumika kwa ajili ya kulipia studio session, kuvaa, kufanya promotion tena, kushuti video na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo pale msanii ambapo anapokuwa aingizi maokoto, basi hata ili swala michakato mingine kama hii inakuwa inakwama. Ndio maana tukaona IBRA alikuwa yuko kimya kidogo kwa muda mrefu. So hiyo ndiyo situation the way ilivyo, na Harmonize ali-explain kuhusiana na hilo. Hata IBRA naye pia alipost katika Insta story yake kwamba katika ukurasa wake wa Instagram, IBRA naye alipost akasema kwamba anapitia wakati mgumu sana katika kazi yake ya mziki, yani kimziki anapitia wakati mgumu sana. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, tumekuja ku notice hapa kwamba ZIIKI wenyewe wamekuja Tanzania na wamefanya interview na waandishi wa habari, wamefanya mkutano na waandishi wa habari na wameexplain kuhusiana na swala hilo, kwa sababu hili pia ilikuwa ni moja kati ya maswali ambayo waliulizwa wakiwa na waandishi wa habari pale, ambapo wakajibu kuhusiana na hili swala. Kwa mfano hapo kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, wakaandika hapa kwamba Harmonize analipwa kila mwezi. Kuhusiana na IBRA, Harmonize ndiye hataki kusaini ili IBRA naye alipwe. Umeona bwana, wamesema kwamba Harmonize kumbe bwana kila mwezi analipwa, lakini kwa upande wa IBRA bwana kuna document ambazo Harmonize anatakiwa asaini. Sasa Harmonize amekuwa hataki kusaini hizo document, sababu haijulikani. Bado hatujawekwa wazi kwamba sababu halisi ambayo inamfanya Harmonize asisaini hizo document ili IBRA awe analipwa na hii kampuni, kwa sababu hii kampuni pia inasimamia kazi za IBRA. Kwa hiyo kwenye swala la maokoto Harmonize atakiwa asaini akiwa kama CEO au mtu ambaye anamsimamia IBRA kwa ajili ya IBRA aweze kupata maokoto yake. Sasa inasemekana kwamba kwa mujibu wa wenyewe hawa ZIIKI walivyokuja wamesema kwamba Harmonize analipwa, lakini IBRA Harmonize hataki kusaini document. Kuna baadhi ya document Harmonize hataki kusaini, ambazo hizo document Harmonize akisaini, IBRA naye pia anaweza moja kwa moja anaanza kulipwa na yeye. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa aka explain vizuri kabisa hapa chini kwamba kampuni ya muziki kupitia regional manager wao wa upande wa Afrika Mashariki ambaye anafahamika kwa jina la Camila Orowa leo hii imejibu baadhi ya madai ya Harmonize aliyedai kuwa halipwi pesa zake na kampuni hiyo anayofanya nayo kazi. Camila Olowa amedai kuwa sio kweli kwamba Harmonize halipwi fedha zake na anazo dokumenti ambazo Harmonize amesaini kuchukua malipo yake ya kila mwezi kama ilivyo utaratibu wa ufanyaji wa kazi zao katika mkataba. Lakini kuhusiana na IBRA kutokupata pesa zake, Camila amedai kuwa Harmonize ndiye hataki kusaini dokumenti hizo ili malipo ya IBRA yafanyike. Umeona bwana. Haya, Tatizo hilo. Hapa kuna kitu kimejificha, lakini tutazidi kufuatilia. Hapa kuna kitu kimejificha, tutazidi kufuatilia ili tuweze kufahamu haswa kwamba nini ambacho kinafanya haya yote ya happen. Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja ameandika hapa, kuna comment hapa za wadau. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana, mmeona roho ya Harmonize sasa? Jamaa analalamikaga, kumbe kuna vitu na yeye mwenyewe pia uwaga anavifanya, anatafutaga trending tu. Jamaa kiukweli sijawahi ona binadamu kama huyu. Haya sasa kwa nini hataki kusaini ili IBRA alipwe? Unaona, hilo ni swali hapa kwenye comment, watu wanashangaa kwa nini Harmonize hataki kusaini, na maana kwamba anakamti manyongo na kijana wake au vipi? Kwa mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, na hata IBRA pia akisaini hawezi kufikisha mauzo yatakayomfanya alipwe. In short ni kwamba IBRA Konde Gang anaishi tu kama kibarua ndani, anaishi kama kibarua ndani tu ambaye analipwa posho sio mshahara. Haya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, akijaga kwenye media anajitilisha huruma, kumbe ni fisi tu. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba kikweli nimeona kwamba kuna watu wanasemaga kwamba Konde Boy sijui anamkazia dogo kulipwa. Watu wanadhani kwamba mikataba inasainiwa kiholela kama kununua mashamba huko Mchambunyi, ameandika hivyo. Ukiona hivyo ujue kuna vipengele ameviona havipo sawa kwa huyu dogo, ndio maana hataki kusaini. Ya, huyu amekuja kuweka reasonable explanation kidogo, comment yake ina mashiko. Amesema kwamba kama Harmonize kweli amegoma kusaini baadhi ya mikataba kwa ajili ya IBRA aweze kuanza kulipwa, maana yake ni kwamba kuna kitu, kuna vipengele ambavyo Harmonize amesoma huo mkataba akaona kabisa kwamba hivi vipengele havina maslahi kwa huyu dogo, ndio maana hataki kusaini. Kwa hiyo usikimbilie tu kusaini ili ulipe upate hela, hapana. Lazima ufikirie, labda hapo unaweza ukawa una saini, kumbe vipengele hivyo vinasababisha wewe uwe unakuwa kama mtumwa au master ya zile kazi zako zinakuwa wanazimiliki wao kwa miaka kadhaa mbele. Kwa kama hivyo vitu ameviona Harmonize, ameona labda hakuna sababu ya yeye kuchukua hela ya haraka haraka wakati hizi zitakuja kumzuru huyu kijana baadaye huko. So kuna kitu hapa kati, lakini kama nilivyokuambia hapo awali tutalifuatilia hili swala kwa ukaribu zaidi ili tuweze kujua sababu ya Harmonize kwa nini amegoma kusaini baadhi ya document katika kampuni hiyo ya ZIIKI ili IBRA aweze kuanza kulipwa. Maana inavyosemekana ni kwamba mpaka sasa hivi IBRA hakuna maokoto yote ambayo anayapata kutoka katika kampuni hiyo ya ZIIKI ambayo inasimamia usambazaji wa kazi zake. Umeona bwana? So kuna mawili au matatu. Inawezekana kwamba kuna vipengele ambavyo Harmonize amevisoma, ameona kabisa kwamba hivi havi make sense, huyu dogo atakuja kuteseka huko baadaye kuhusiana na career yake ya muziki, kwa ndio maana ameamua asisign. Lakini watu wanafikiria tu kuhusiana na hela moja kwa moja, lakini kwenye swala la kusaini mikataba usikurupukie hela, lazima usome vipengele vizuri, uvielewe na wanasheria wako. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mmoja kati ya sababu hizo. Lakini mbili, inawezekana kwamba Harmonize tu ameamua tu asisaini, hawakubali hawa watu au wanataka au kuna vitu vingine vinaendelea chini ya carpet ambavyo hatuvijui. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.